Miongoni mwa mambo ambayo mimi na wewe lazima tuyakubali na kuyaweka kwenye akili zetu ni kuwa katika ulimwengu huu hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye hatamani kuishi na furaha. Kila mwanadamu angetamani kuishi huku maisha yake yakiwa yametawaliwa na furaha, pengine kuliko hata binadamu wengine. Lakini kwa kutokujua, asilimia kubwa ya binadamu hujikuta wakifanya vitu ambavyo huchukua furaha zao bila wao wenyewe kujua na kuwaachia huzuni ambazo huendelea kudumu katika maisha yao. Kwa sababu mimi ninakupenda na ninatamani kuirejesha furaha ambayo unaitamani katika maisha yako, nitakwenda kukwambia vitu mbalimbali ambavyo huwa vinaichukua furaha yako kwa siri bila wewe mwenyewe kujua. Kama nawe ni miongoni mwa binadamu wanaotamani kuwa na furaha, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako ili uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia video zetu. Jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Vifuatavyo ni vitu mbalimbali ambavyo huwa vinaichukua furaha yako bila wewe mwenyewe kujua. Namba 1, hisia za kutaka kukubalika na kila mtu. Tabia ya kutamani kukubalika na kila mtu katika jamii ambayo unaishi nayo ni miongoni mwa sababu ambayo itakupelekea uwe miongoni mwa binadamu wenye majonzi na huzuni nyingi katika maisha yao. Kamwe hautaweza kuwa na furaha katika hii dunia. Kumbuka, hakuna namna yoyote ya watu wote kukukubali. Hata uwe miongoni mwa wanadamu waliofanya makubwa kiasi gani ambayo yaligusa mioyo ya watu, wapo baadhi ya watu ambao hawawezi kukukubali. Mitume na manabii walifanya makubwa katika hii dunia, lakini bado si kila mtu aliwakubali. Wewe ni nani hata ukubalike kwa kila mtu? Hali hii itakupelekea uingie katika msongo wa mawazo pindi utakapohisi ama kubaini kuna watu fulani wanakuchukia katika maisha yako. Hivyo ninakusihi, kama unahitaji kuwa na furaha katika maisha yako, kuchukiwa ama kutokukubalika kwa baadhi ya watu ni jambo la kawaida kabisa. Hakuna namna ya watu wote kukukubali. Hata inapotokea watu wengine wamekukataa, furahia kwa sababu wapo pia wanaokukubali. Huo ndio uhalisia wa dunia. Namba 2, tabia ya kujilinganisha na watu wengine. Miongoni mwa mambo ambayo binadamu wengi hawayajui ni kuwa kila mwanadamu ameumbwa akiwa katika namna ya tofauti na mwanadamu mwingine. Kipaji ulichokuwa nacho wewe si kipaji walichokuwa nacho binadamu wengine. Kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako si kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya watu wengine. Wewe ni tofauti na watu wengine. Watu wengi wanaojaribu kujilinganisha na watu wengine wanaishia kuwa na huzuni katika maisha yao kwa sababu wanatamani kuwa kama watu wengine, lakini wewe ni wewe, kamwe hauwezi kuwa mtu mwingine. Namna pekee ya kufurahia maisha ni kujikubali, ridhika na ulivyo. Hilo linatosha kukufanya uwe miongoni mwa binadamu wenye furaha kuliko binadamu wengine, kwani utakapoanza kujilinganisha na watu wengine utatumia nguvu nyingi ukitaka kufanana nao, lakini bado hautaweza kufanana nao, na kadri unavyoshindwa kufanana nao ndivyo unavyozidi kuwa na huzuni katika maisha yako. Namba 3, tabia ya kuendelea kushikilia mambo ya zamani ambayo wakati wake ulishapita. Miongoni mwa vitu ambavyo binadamu wengi wanaishi lakini hawavijui ni kuwa tunaishi katika ulimwengu wa sasa, yani kila unapolala ukiamka siku inakuwa imebadilika. Maana ya usiku ni kuachilia mambo yaliyokuwa yanakuumiza. Jua linapochomoza na mwanga ukaja katika uso wa dunia, ni kwamba Mwenyezi Mungu amekupa nafasi mpya katika uso wa dunia. Chochote ambacho ulikifanya katika siku zilizopita hautakiwi kuendelea kuwa nacho moyoni mwako. Wasamehe binadamu waliokukosea, hata makosa ambayo uliyafanya pia yabaki katika siku zilizopita. Umezaliwa upya ukiwa mwanadamu mpya, kwa sababu tu macho yako yamelishuhudia jua likichomoza katika uso wa dunia. Kitendo cha kuendelea kushikilia mambo ya zamani ni miongoni mwa vitu ambavyo vitaendelea kukuumiza na kuichukua furaha ambayo ungetamani iendelee kubaki katika maisha yako. Ninakushauri, kama wewe ni miongoni mwa binadamu wanaotamani kuendelea kuwa na furaha, haijalishi ulifanya makosa makubwa kiasi gani katika siku zilizopita, Jione kama binadamu mpya kwa sababu tu umefanikiwa kuamka asubuhi, macho yako yameliona jua na nuru ya Mwenyezi Mungu imeangaza katika uso wa dunia. Hivyo wasamehe waliokukosea, jisamehe mwenyewe na usishikilie mambo ya zamani. Namba 4, tabia ya kuishi kwa kuzingatia maoni ya watu wengine juu ya maisha yako. Miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuvijua na kuviweka akilini, kila mwanadamu ana mtazamo wake kwenye maisha yako, lakini mtazamo wako katika maisha yako ni bora kuliko mitazamo ya binadamu wengine kwenye maisha yako. Kumbuka, wapo binadamu watakaokusema vibaya kwa sababu ndivyo wanavyokuchukulia, lakini haimaanishi wewe ni mbaya, kwani wewe unaijua siri ya maisha yako. Kama ukianza kufuatilia binadamu wengine wana maoni gani katika maisha yako, ninakuhakikishia utakuwa miongoni mwa binadamu wasiokuwa na furaha maishani mwao. Kama unahitaji kuwa na furaha katika maisha yako, ishi vile ambavyo unadhani moyo wako unakuwa na amani. Liishi kusudio la Mwenyezi Mungu ambalo lipo ndani yako. Hakikisha unaishi kwa kutimiza malengo na ndoto ambazo unatamani ziweze kutimia katika maisha yako. Kamwe usifikirie watu wengine wanakuonaje ama binadamu wengine wanasema nini juu yako. Namba 5, tabia ya kutafuta utimilifu katika maisha. Watu wengi wamepoteza furaha katika maisha yao kwa sababu wana kawaida ya kufanya vitu kwa utimilifu. Jambo ambalo unatakiwa kulijua na kuliweka akilini, ukiwa mwanadamu hauwezi kuwa mkamilifu katika namna yoyote. Unapokosea wala usijilaumu kupita kiasi. Chukulia makosa ni sehemu katika maisha ya kila mwanadamu. Hakuna mwanadamu asiyefanya makosa maishani mwake. Kila mwanadamu aliyezaliwa na kuishi katika hii dunia huwa anaweza kukosea, lakini kitu kibaya ni kukubali makosa na kujikatia tamaa. Kukubali makosa na kujipanga upya na kupata funzo katika makosa ambayo umeyafanya ni jambo zuri, kwani haujakosea wewe peke yako wala hauwezi kuwa mtimilifu. Hivyo jitazame kama mwanadamu ambaye anahitaji nafasi nyingine zaidi katika kufanya kitu kilicho bora kuliko kujiona kama mtu ambaye hatakiwi kukosea na kujikuta ukijilaumu pindi unapokosea. Kila mwanadamu huwa anakosea. Namba 6, tabia ya kushikilia vinyongo katika makosa ambayo watu wengine wamekufanyia. Miongoni mwa vitu ambavyo vitakupa huzuni katika maisha yako ni tabia ya kuendelea kuweka visasi ambavyo umefanyiwa na watu wengine. Tunafundishwa kusamehe hata na dini ambazo tunaziamini, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapokuambia usamehe, wakati mwingine hautoi msamaha kwa sababu ya maisha ya watu wengine, bali unatoa msamaha kwa sababu ya amani ya moyo wako. Unaposamehe, moyo wako unakuwa umepona. Lakini pindi watu wengine wanapokukosea alafu ukaendelea kuwa na kinyongo, ukashikilia visasi, utaendelea kuwa na huzuni na maumivu makali katika moyo wako siku zote za maisha yako. Ninakushauri, kama wewe ni miongoni mwa binadamu wanaotamani kuwa na furaha katika maisha yako, mtu anapokukosea, haijalishi amekuomba msamaha ama hajakuomba msamaha, jenga utamaduni wa kumsamehe, kwa sababu utakapomsamehe utaitengeneza amani ya kweli ndani yako kuliko ukiendelea kushikilia visasi ndani yako. Yapo mengi ya kuendelea kuzungumza, lakini kwa sababu ya usalama wa MB zako ninaomba niishie hapa. Niambie umejifunza nini kupitia video hii. Nimalize kwa kusema nawapenda sana na tukutane tena katika video ijayo. Asante, bye.